Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Kwanza naheshimu mawazo ya watu na maoni ya watu, lakini kuna watu wanaongea, wanatumia nguvu, lakini baadaye unajiuliza hivi anayafikiria vizuri mambo anayoyaongea? Kwa mfano huyu anayesema anaifanyie, kwanza kuifanyia SWOT analysis Chadema, unailinganisha na nini? Unailinganisha na Dola au unailinganisha na CCM? Kwa sababu kama tunashindanishwa na CCM, CCM kama chama cha kisiasa hawana uwezo sio wa kushindana na Chadema, hawana uwezo wa kushindana hata na TLP, huo uwezo hawana. Lakini kama tunashindana na polisi, usalama wa taifa na dola, hapo sasa tujadili kuanzia hapo kwamba Chadema inashindana na polisi, ndio maana polisi wanaweza kuzuia mikutano ya Chadema ya hadhara ambayo katiba na sheria vinaruhusu Chadema wafanye. Kama tunashindana na CCM, waoneshe kwamba tumekwenda kwenye uchaguzi huru, haki, ambao umesimamiwa bila upendeleo.
Kaka John Heche, samahani mamoja.
Ngoja.
Dakika moja kakangu, nakupa nafasi, haina shida. Mimi ndio nilianzisha hii room. SWOT maanake ni strengths, weakness, opportunity na threat. Ni neno ambalo linatumika katika kufanya analysis ya kampuni au taasisi.
Najua ninachokizungumza.
Sasa Chadema mmefika miaka,
Vis-a-vis nini? Chadema si chama cha siasa
yes, mmefika miaka 30 jana,
ambacho kinapaswa kushindana na chama kingine cha siasa.
ndo nasema kaka Peter, kaka John, kwa heshima yako, Chadema nyinyi ni wana Chadema na ni viongozi wa Chadema, lakini Chadema ni mali ya umma. Kama ni mali ya umma, sisi wananchi wa Tanzania lazima tuifanyie SWOT, tuangalie strengths zake, weakness zake, opportunity zake, threat zake. Kufanya hivi vitu hivi SWOT haimaanishi kwamba ni tunavicompare na chama kingine, kufanya evaluation, uimara wenu upo wapi, madhaifu yenu yapo wapi, opportunity zenu ziko wapi na threat zenu ziko wapi. We are not comparing wewe na ACT, we are not comparing wewe na Chadema, tu compare wewe na dola. Kwa sababu Chadema ni taasisi ya umma ambayo kila Mtanzania anajua, kwa sababu kesho nyinyi mnaweza mkachukua dola, itakuwaje sasa kama tuwafanyii sote?
Unajua iko hivi.
Kwenye hii topic hapa tupo sahihi kabisa. Labda wewe utuambie sasa overview zako kwenye hii SWOT yenu, strengths zenu, weakness zenu, opportunities zenu na threats zenu zikoje?
Unajua kwa nini unajua mimi huwa nasikiliza, huwa napita nasikiliza watu wanazungumza, na nimemsikiliza huyu Dafi anazungumza.
Karibu Mheshimiwa John.
Amesema sisi hatuna sera, hatuna itikadi, sisi tunasema tu people's power, people's power. Anatulinganisha sisi, anazungumza kuhusu uchaguzi uliopita. Kwa hiyo sote alikuwa anaifanyaje? Labda unisaidie ili uniongoze vizuri, kwa sababu mimi nilitaka kumweka kwenye njia sahihi. Najua hataelewa, kwa sababu watu wengi wanafikiri, unajua unaweza kuwa kwenye hizi club houses au kwenye mitandao ukaandika ukashangaa umeteuliwa kutoka huko. Kwa hiyo wengine labda ni nafasi wanatafuta, lakini lazima record iwe very clear. Kwa mfano, unapozungumza uchaguzi wa mwaka jana, ameleta hiyo hoja hapa. Ulimsikia au hukumsikia? Na uchaguzi wa mwaka juzi. Sinafikiri ulimsikia vizuri anazungumza kuhusu uchaguzi.
Yes, ndo nasema kaka John, kaka John.
Sasa twende hapo sasa. Twende hapo sasa, ndio mimi nakuja kwenye hoja hizo hizo, kwa sababu mimi nataka kuclear hizo hoja zake kabla sijaingia kwenye kufanya SWOT ya kwetu. Na mimi nafikiri
Okay, karibu, karibu. Karibu.
cha kwanza hakukuwa na uchaguzi. Hata mtu kichaa tu wa kawaida utakayemwokota barabarani ambaye hajui chochote anajua hakukuwa na uchaguzi.
Anajua hakukuwa na uchaguzi, na huyu anayesema oh, sisi tulienda Geita, sisi tukafanya fujo, tukafanya nini. Sasa ukimuuliza hivi kati ya polisi na sisi, actually polisi, kwa sababu mimi sizungumzii sisi, CCM haiexist kabisa kwenye mapu zetu tukiwa tunazungumza kuhusu kushindana nao, haiexist kabisa. Huwezi kupanga kwamba utashindana CCM kwenye meza ambayo iko fair, na ndio maana CCM wanajimbed na dola na vyombo vya dola na polisi wawe sehemu moja. Ni mtu asiye na akili kabisa anayeweza kukuambia kwamba alikuwa na uwezo wa kushinda uchaguzi kihalali, lakini akaamua tu kutumia dola. Huyo mtu sidhani kama yupo duniani. Yaani kwamba mimi nina uwezo wa kukushinda wewe Jimmy katika mazingira ya kweli na ya wazi, lakini eti nifanye figisu ili nikushinde. Sasa kwa nini nitumie figisu, nitumie dola wakati nina uwezo wa kukushinda? Hilo tu linatosha kukuambia hatuna mtu tunayeshindana naye. Tuna watu ambao wanapiga kelele, wanatumia polisi, wanafanya nini, na wanakuja hapo wanapiga kelele nyingi tu ambazo hawazijui. Lakini sisi kuhusu, labda nitamsaidia ndugu yangu apate katiba ya Chadema, iko hata kwenye mtandao. Sisi ni chama, amesema hatuna itikadi. Sisi ni chama cha mlengo wa kati kulia, na falsafa yetu ni falsafa ya nguvu ya umma, nguvu na mamlaka kwa umma. Tuko very clear. Ni wananchi ndio wanaamua mustakabali wa nchi yao kupitia vyombo huru vya uwakilishi wa wananchi, mabaraza ya halmashauri, kwenye vijiji, mikutano mikuu ya vijiji, bunge. Ndiyo maana ya falsafa ya people's power. Wananchi watakuweka madarakani kwa njia zilizo huru na haki za wazi, alafu nyie mkienda kwenye mkutano wa wananchi wote ambao ni bunge, mtaamua kwa niaba yao baada ya kuwa mmewaconsult kule chini. Kwa hiyo nataka nimfundishe huyu aelewe. Lakini cha tatu, sisi ni chama pekee hapa Tanzania ambacho tumeandika sera kwa mfano ya mazingira, kwa sababu tunaona nchi inavyoenda ipo. Tuna sera ya wanawake, achukue asome. Tuna sera ya vijana, tuna sera ya wazee, tuna sera kuhusu ardhi ya nchi. Kwa mfano leo nchi hii watu wamekuwa maskini, pamoja na kwamba tuna ardhi kubwa kule vijijini, unakuta mtu mwanakijiji anaweka 600, 700. Mimi nimeenda sehemu unauziwa ardhi eka moja shilingi 50,000, lakini ni haina thamani kwa sababu leo mpaka leo CCM wanaamini kwamba ardhi wanakudanganya tu kwamba ardhi ni mali ya umma, na wamempa mtu mmoja mamlaka. Na hata ukisoma sheria mpya iliyotungwa ya kuhusu umiliki wa rasilimali za umma, ardhi imeendelea kuwekwa kwamba ni mali ya rais. Kwa leo kwa mfano watu wa Nyamongo pale yamepatikana madini pale, dola tu inaenda inawaondoa wananchi kwa nguvu, kwa sababu wewe unamiliki surface right tu. Wanakuambia kwenye surface right tutakupa kwa eka moja shilingi 20,000. Huna cha kusema, huna cha kufanya nini, kwa sababu hiyo right ya kwenda huko chini na mineral right iliyoko kule chini sio mali yako. Sasa katika mazingira hayo sisi tumeandaa sera inayosema ardhi itakuwa ni property ya mtu, ni mali ya mtu, na tutaweka utaratibu ambao itaruhusu kila mtu kumiliki ardhi na mali zilizoko mpaka chini. Kesho tukipata madini kwenye kiwanja chako, tutatengeneza mazingira ya wewe kuingia mikataba na makampuni, na wao watatulipa kodi sisi kwa kuchukua madini yetu. Wewe mtakubaliana namna ya kumaini kwenye eneo lako. Na kwa msingi hiyo watu hata walioko kijijini ardhi yao inaweza kutumika kuweka kwenye mabenki na kufanya nini, kukopa pesa. Leo mtu anakuwa maskini, anaweka 600, eka 700, hakuna benki inaweza kuchukua hiyo ardhi. Angalia wenzetu Kenya walivyoendelea, angalia nchi yoyote iliyoendelea ambayo inakuambia kwamba Ardhi ni unaweza kuwa umejenga nyumba yako sehemu, kesho serikali ikaja ikakwambia ondoka hapa. Huna, actually sio serikali, kagenge tu ka watu kakawa kanaitamani kwa sababu wao watu wako serikalini wakakuondoa, kesho yake wakaweka vitu vyao. Sasa huyu anayekuja anasema kwamba Chadema haina sera, haina itikadi, ametokea wapi? Na huyu ajiulizi kwamba sisi tumesurvive katika mazingira hash ya kupigwa risasi, ya kufungwa, ya kuonewa, ya viongozi wetu kuuawa for 30 years, na bado tuna survive. Na bado hao wanaosema sisi hatuna nguvu hawawezi kuruhusu hata mkutano wa hadhara kesho. Wao waweke mkutano Jangwani, sisi tuweke Kawe, wananchi waamue sisi tunakwenda kuwasikiliza Chadema au tunakwenda kuwasikiliza hao wanaosema wanakubalika. Sasa mambo sijui huwa tunaongea tu ili kujifurahisha au huwa tunaongea realistically ili tufundishane, kwa sababu wote tunaishi kwenye hii nchi. Tunaweza kwenda chini kule tukajua watu wanasema nini. Sasa kwa mfano leo nchi ambayo kwa miaka 60 mafanikio tunayohesabu ni matundu ya choo, watu wetu wanazidi kuwa maskini. Huyu anakuja anatuambia kuna mafanikio makubwa sio na nini na nini. Hivi tunaishi kwenye hii nchi au tunaishi nchi tofauti? Kwa mimi nafikiri tunapofanya haya mambo, tunapotaka hata kufanya SWOT, hebu tueleweshane vizuri. Hiyo SWOT ya Chadema tunayoifanya katika mazingira ya sasa ni Chadema kama chama cha siasa kinachoshindana na dola au ni chama ambacho kinashindana na chama kingine au na vyama vingine vya siasa? Nafikiri hapo tungeweza kufanya analysis nzuri kuliko hiyo tunayofanya, ambayo mtu kwa sababu tu anataka kuongea halafu si hajasoma hivi vitu havielewi. Mimi nitakuja hapa kwa mfano niseme CCM haina katiba, nitaonekana mtu wa ajabu yani. Unanielewa? Naweza kusema CCM hawana itikadi kwa sababu hawaeleweki kwamba wanafuata itikadi ya ujamaa na kujitegemea kama wanavyosema kwenye maandishi yao au mabepari. Hiyo naweza kusema clear kwa sababu hawaeleweki wanafuata itikadi gani. Hiyo naweza kusema clear. Lakini nikisema vitu ambavyo kwa mfano najua wanavyo, nikaja hapa nikasema kwa mfano CCM haina mwenyekiti wake wa taifa. Sasa hapo tunajadili nini? Tunakuwa kama watoto, tunaongea vitu vya kweli tunavigeuza kuwa vitu vya uongo au tunafanyaje? Asante. Mimi nilitaka tu tujielekeze vizuri kwenye tunapojadili haya mambo. Unaweza kukosoa nyaraka zetu ukaandika ukaonesha mapungufu kwamba kwenye hii nyaraka kuna mapungufu, kwenye hii nyaraka kuna mapungufu, lakini usije hapo ukasema hawana itikadi. Sasa maana yake nini? Wakati unajua tuna itikadi na tuna katiba na tunaeleweka misimamo yetu ya kiuchumi, ya kijamii, ya kisiasa, mwelekeo wetu unajulikana. Sasa unasemaje kwamba sisi hatuna itikadi?
Kaka John Heche na nashukuru sana. Kaka Yahaya, hebu tuambie hii SWOT analysis
Kaka Jimmy, nafikiri zamu yangu hii kaka.
walioivumbua walikuwa nitakupa nafasi. Nataka tu kaka Yahaya profesa huyu atuambie hii SWOT analysis ni kitu gani, ili sasa tunapoujadili kidogo watu wote, na labda kaka Yahaya kwa sababu ulikuwa kwenye room muda mrefu, naomba tunaopanga labda tumute mic tafadhali. Na kaka Yahaya labda utuambie kwa hasa tunafanya kitu gani siku ya leo, angalau wanapokuja watu kuchangia wajue tunaongea kitu gani. Kaka Yahaya, karibu kwa dakika moja tafadhali.
Asante kaka Jimmy, kwanza nimeshukuru sana kaka John Heche alipoingia hapa na kwanza kuzungumzia mambo ya itikadi. Hili ni swala pana sana na mimi nitakuwa tayari kama mnaweza mka arrange mjadala kuhusu itikadi za vyama vyote, maanake mimi nazifahamu itikadi za vyama vyote. Ningependa sana kuelimishana na kaka Heche, yeye anielimishe mimi na mimi nimuelimishe yeye kuhusu itikadi za vyama vyote. CCM wana itikadi ambayo ni very solid na Chadema wana itikadi ambayo ni very solid, lakini hapa inaelezewa juu juu tu kama sound bites. Kwa hiyo hiyo haifanyii haki huo mjadala. So mtakapokuwa tayari na kuarrange hicho, mimi nitakuwa happy kabisa kutoa mada kuhusu hii haya mambo ya itikadi. Kuhusu mjadala wetu wa leo, kwa kweli hii ni unaweza ukaiita ni self evaluation, kwa sababu hapa tuna watu wa Chadema nao pia ambao Wamezungumzia kuhusu strengths na mapungufu. Kwa hiyo hapa tunaangalia chama bila ya kukifananisha na chama chochote kingine. Tunaangalia chama as an institution na namna wanavyofanya kazi. Je, na uzuri mmoja ni kwamba tuna watu wa vyama vyote wapo hapa. Kwa hiyo tunachozungumza hapa ni kwamba ni nini hasa ule yani umahiri wa sasa hivi tunazungumzia Chadema, lakini tungeweza tukawa tunazungumzia CCM, tungeweza tukawa tunazungumzia vyama vyote vingine vya kisiasa Tanzania, na tunajaribu kuona ni kwamba ni kitu muda mrefu sasa, miaka 30. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho Chadema wamefanya right na kitu gani ambacho wamefemea, alafu tuone kwamba kuna fursa gani ambazo wanaweza wakazitumia wakati wanaendelea, alafu pia tuone kwamba nani ambaye anaweka kwenye threats. So honestly, na kaka John Heche alipoingia kuja kuzungumzia nilipatwa na fadhaa kidogo, kwa sababu sio hapa, sio hii sio Chadema bashing room, kwamba sio kwamba tuna laumu chama kimoja, isipokuwa tunazungumza, kila mtu ana mtazamo wake. Mimi ninachokiona kwamba ni weakness ya Chadema, wengine wanaweza wakakiona kwamba ni strength. Sasa kwa kuwa tuko kwenye forum ambayo tunabadilishana mawazo, hiyo ndo tunavyoweza kujenga. Sidhani kama Kaka Dafi amezungumzia, lakini yeye ni perspective yake pengine from the CCM point of view, lakini kuna watu walizungumzia from the Chadema point of view na wakaelezea kuhusu strength. Wengine walikuwa sort of neutral na kwamba walikuwa wanaangalia haya mambo sio kwa mrengo wa chama, lakini kuangalia kama hizi institutions zetu za kisiasa zina role gani Tanzania. So labda niachie hapa kaka Jimmy, ninachotaka kusema tu ni kwamba kama kuna watu wa sasa hivi kwa tunazungumzia Chadema, kama kuna wanachama wa Chadema na wanafikiria kwamba hapa ni Chadema bashing room, kwamba tunajaribu kuangalia ubaya wote wa Chadema, hapana. Hapa tunachozungumza na kila mtu anakuja na mawazo yake. Kwa hiyo ni vizuri kaka Heche alikuja hapa na kumsahihisha Dafi kwa upande wake. Pengine kuna watu wengine wanaweza wakaja wakataka kumtetea au kumtetea kaka Dafi au kumtetea kaka John Heche. Lakini nafikiri ni hisia potofu kufikiria kwamba hapa tumekutana kwa sababu tunataka kukidhalilisha chama cha Chadema. Hapana, it's far from that actually. In fact, if anything ni kwamba tunajaribu kujenga hoja ya Chadema especially kwenye strengths zao, ni nini wanachokifanya vizuri na kuna fursa gani. Sijui kama nimejibu swali lako kaka Jimmy.
Yes, nakushukuru sana Profesa Yahaya, japokuwa umenikataza nisikuite profesa, lakini nataka nikumbushe tu maana ya SWOT ni strengths, kwa Kiswahili tukisema ni ubora, weakness kwa Kiswahili fasaha tunasema ni madhaifu, lakini opportunities kwa Kiswahili fasaha tunasema fursa, na threats kwa Kiswahili ambacho sio fasaha sana tunasema ni matishio au tishio. Kwa hiyo mara kwanza tulikuwa tumeangalia ubora wa Chadema na wana CCM, wana Chadema na watu wasiokuwa na vyama wote waliongea ubora wa Chadema na waliwasifia sana sana, hasa kwenye ajenda zao. Wamekuwa ni wazuri kwenye mitandao ya kijamii, ajenda zao za katiba na nini. Na madhaifu pia wamesema wanachadema wapo soft. Mhele kiongozi wa Chadema huko alisema, alitoa komenti zake madhaifu yao, pamoja na wanachadema nao wana CCM na wasiokuwa na vyama wakaongea madhaifu. Tumediskasi kuhusu fursa na tumediskasi kuhusu matishio ambayo Chadema wanapambana nayo. Tishio kwa lugha nyingine sio kupigwa mtu risasi, kwa sababu we cannot, hatujui nani, yale mambo hatujui, lakini tishio, threat kwa context hii katika SWOT manake ni kwamba ni kama una competitor wako, mtu unayecompete naye, si ndivyo? Au kama kuna kubadilika kwa mazingira, kama unafanya biashara, labda unafanya biashara yako, wale tunasema consumer labda wamebadilisha zile minds, kama unaweza kusema kind of attitude kuhusu kampuni yako, yeye tunasema ndo matishio. Mfano sasa ndio vitu kama hivyo. Sasa kwa kuna kwa labda kuna negative vile, labda negative Coverage labda media negative coverage, vitu kama hivyo tunasema hivyo ndio threat kwa wewe. Sasa kwa Chadema kwa context hiyo unaweza ukasema labda vyama vya siasa tupate mikutano, sababu threat ni vitu ambavyo unakumbana navyo wewe ambavyo wakati mwingine you cannot control. Ndo threat. It's a challenge outside. Lakini weakness ni challenge au ni problem ambazo zinakuwa ni say within you, you can solve it. Right? Sasa ndo hivyo opportunity, ndo tumesema opportunity ni fursa, tunajua, na Chadema amesema mna fursa nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu, mjadala wa leo huu si hasa kuidogosha Chadema, lakini ni katika kuiangalia Chadema katika ukubwa huo. Na nyinyi Chadema nyinyi mna lazima mjijue sasa, nyinyi mmeshakuwa chama kikubwa, lazima tuwaseme katika kuwa shape. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo nyinyi mnaisema CCM na kama ambavyo na sisi wote tunaisema CCM. Kuna